Mistari. Zaburi 150 mstari wa kwanza nao unasema, Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Nitaenda kusoma Zaburi 25 mstari wa kwanza hadi wa pili nao unasema, Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu, ee Mungu wangu, nakutumaini wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda.
Makofi kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kutaja Mathayo 5 mstari wa 6, nao unasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Nitakwenda kutaja Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 3, na unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na babangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi ndani yangu lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Makofi na vigelegele kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja Zaburi 66 mstari wa kwanza, nao nasema, mpigeni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake.
Makofi na vigelegele kwake.
Naenda kutaja Mithali 29 mstari wa 11, nao nasema, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
Umesikia?
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Makofi kwake jamani.
Yesu asifiwe. Naenda kusoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13, maana nasema, kwa maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Naenda kusoma Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, nayo inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja Mithali 10 mstari wa kwanza, na nasema, hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Jamani, makofi kwake.
Nitaenda kutaja Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, na inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja mistari. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye aona, abishaye hufunguliwa. Nitaenda kusoma Zaburi 34 mstari wa 21, nao unasema, uovu utawaua wasio na haki, nao na utachukua wenye haki watahukumiwa.
Jamani, makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja Zaburi 138, na unasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Zaburi 139, na unasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kutaja Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, na unasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Nitakwenda kutaja Zaburi 150 mstari wa 6, nao unasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya.
Amen. Makofi kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kutaja Waefeso 6 mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Nitaenda kutaja Wafilipi 4:13, na nasema naweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Efeso 6 mstari wa 10 na 11, na unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha za Bwana ili muweze kuzipinga hila za Shetani.
Makofi na vigelegele kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikia. Tasoma Mathayo 5 mstari wa 8, nao unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kutaja kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, nao unasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nitakwenda kutaja kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, nao unasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Bwana Yesu asifiwe. Taenda kusoma Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6, nao unasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Zaburi 119, nao nasema, nitazitii amri zako Bwana, usiniache kabisa. Nitaenda kusoma Zaburi 130, nayo inasema, Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia.
Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja Mathayo 5 mstari wa 4, nao unasema, heri wenye huzuni, maana watafarijika.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja Mathayo 5 mstari wa 3 nao unasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kukutaja Mithali 22 mstari wa 3, na anasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo ya mtoto, lakini fimbo ya adhabu itamfukuzia mbali.
Makofi na vigelegele kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kutaja Mithali Mwanzo kitabu cha kwanza sura ya kwanza naye inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Makofi kwake jamani.
Tena kutaja Mithali Mathayo 5 mstari wa 4 naye inasema, heri wenye upole maana watafarijika.
16 ya kanisa la TAG. Msingi wa kwanza, maandiko yaliyovuviwa. Msingi wa pili, Mungu mmoja wa kweli aliye hai. Msingi wa tatu, Mungu wa Yesu Kristo. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wa nane, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wa tisa, utakaso. Wa 10, huduma. Wa 10, kanisa. Wa 11, huduma. Wa 12, uponyaji wa kimungu. Wa 13, tumaini lenye baraka. Wa 14, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000. Wa 15, hukumu ya mwisho. Ya 16, mbingu mpya na nchi mpya.
Makofi kwake na vigelegele.
Nitakwenda kutaja misingi 16 ya kanisa la TAG. Maandiko yaliyovuviwa, Mungu mmoja kweli aliye hai, uungu wa Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utakaso, kanisa, huduma, uponyaji wa kimungu, tumaini yenye baraka, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000, hukumu ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Jamani, mpigieni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja misingi ya imani 16 ya kanisa TAG. Wa kwanza, maandiko yaliyovuviwa, Mungu mmoja wa kweli aliye hai, uungu wa Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, Kanisa, huduma, uponyaji wa kimungu, tumaini lenye baraka, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000, hukumu ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Makofi na vigelegele kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja misingi 16 ya kanisa la TAG. Ya kwanza, maandiko yaliyovuviwa, Mungu mmoja kweli aliye hai, Mungu wa Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utakaso, kanisa, huduma, uponyaji wa kimungu, tumaini la baraka, utawala Yesu Kristo miaka 1000, hukumu ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Makofi kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja misingi 16 ya imani ya kanisa ya TAG. Maandiko yaliyovuviwa, Mungu mmoja wa kweli aliye hai, uungu wa Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utakaso, kanisa, huduma, uponyaji wa kimungu, tumaini lenye baraka, utawala Yesu Kristo miaka 1000, hukumu ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Makofi kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kutaja misingi 16 ya imani ya kanisa ya TAG. Ya kwanza, maandiko yaliyovuviwa, Mungu mmoja wa kweli aliye hai, uungu wa Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utakaso, kanisa, huduma, tumaini lenye baraka.
Makofi na vigelegele kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja misingi 16 ya kanisa la TAG. Maandiko yaliyovuviwa: Mungu mmoja wa kweli aliye hai, Mungu wa Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utakaso, kanisa, huduma, uponyaji wa kimungu, tumaini lenye baraka, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000, hukumu ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma misingi ya kanisa la TAG. Wa kwanza, maandiko yaliyovuviwa, Mungu mmoja wa kweli aliye hai, uungu wa Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utakaso, kanisa, huduma, uponyaji wa kimungu, tumaini lenye baraka, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000, hukumu ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Makofi. Mchapie Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kutaja Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Kama amepatia mpige makofi na vigelegele jamani.
Taja Wagalatia 5:22 hadi 23. Somo tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja tunda la Roho: upendo, furaha, Wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Taenda kutaja tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Makofi kwake jamani.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Makofi kwake na vigelegele.
Nitakwenda kutaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria, Malaki.
Makofi na vigelegele kwake. Vitabu 66 ametaja peke yake. Ongeza makofi na vigelegele kwake. Ehe. Wewe je, unaweza?
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati za kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Makofi na vigelegele jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Naenda kutaja Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Nitaenda kutaja Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Makofi na vigelegele kwa watoto. Wapi nduru ya watoto?
Amina, makofi na vigelegele.
Tunawashukuru kwa kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisipoteze muda, mtumishi amenipa dakika 45 na tutaenda hivyo dakika 45. Waliokuwa na Biblia, naomba tufungue kitabu kile cha Yoeli
Yes, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes.
Biblia inasema Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ishia hapo. Lakini kwa wanaoandika naomba waandike, iko nguvu katika kumtumikia Mungu. Iko nguvu katika kumtumikia Mungu. Asante kama umemaliza kuandika. Kwa nini nimesema iko nguvu katika kumtumikia Mungu? Iko nguvu manake kuwako na ushindi. Ukimtumikia Mungu unakuwa na ushindi. Ukimtumikia Mungu unakuwa unashinda. Ukimtumikia Mungu unakuwa majaribu kwako ni mapesi kuyashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yoeli anasema mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu. Asubuhi ya leo tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya watoto. Lakini watoto hawa wanatakiwa waandaliwe ili wamtumikie Mungu. Nani wa kuwaandaa? Ni kanisa, ni walimu, ni wazazi. Kanisa, walimu na wazazi. Anasema itakuwa siku hizo Mungu atatumwagia roho sisi pamoja na wana wetu. Yes, yeah. Yes. Sisi pamoja na watoto wetu tutamwagiwa Roho Mtakatifu. Tutakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini ukirudi kwenye neno langu linasema iko nguvu katika kumtumikia Mungu. Je, unamtumikia Mungu kwa ajili ya watoto katika nyanja ipi? Je, umewekeza nini kwa mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Umewekeza kitu gani kwa mtoto ili atakapokulia neno, atakapokuwa mkubwa, nini cha kujifunza? Biblia yangu inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataisahau hata atakapokuwa sio kijana. Watoto hao wanatakiwa walelewe kabla hawajafika umri wa ujana wao. Tunahangaika kuwafuatilia vijana, lakini kumbe tumesahau maagizo ya Mungu yanayosema mlee mtoto katika njia. Haingii kichwani kwamba unakuwa na mtoto alafu anatenda mambo ambayo Mungu hayapendi. Sio wewe uyapendi, Mungu haya. Jamani, nasema na mzazi mmoja mmoja hapa. Watoto hawa tunatakiwa tuwalee katika misingi ya kimungu. Kila mmoja anapopata mtoto anamtabiria mema, anasema anatamani mtoto huyu aje, let's say, kama mimi, aje awe kama wewe. Mtoto huyu aje awe na maadili ya kimungu. Lakini kama hujamtengenezea maadili ya kimungu, Jambo hilo sahau. Lakini leo unaenda kuponya, sema amina. Leo unaenda kupona kwa sababu neno linakuja ukalifanyie kazi. Watoto hawa tunatakiwa tuwalee. Geukie jirani yako, mwambie ipo nguvu katika kumwamini Mungu. Ipo nguvu katika kumtumikia Mungu. Nguvu yako ihamishie kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu yako ihamishiwe kwa watoto. Tusiwe na injili zile za kusema nafanya hivi ili nipate hiki. Uwe na injili ya kusema nitakapofanya hivi kwa mtoto, atakapokuwa atamtuka, sio atakapokuwa kijana, atakapokuwa na mke wake aikumbuke. Atakapokuwa ameshaanza kutembea na mkongojo, anasema nilifundishwa kushika Biblia mnamo mwaka fulani na niliperform na nilisema mbele za watu. Atakaposema hivi atarudi nyuma, atajifananisha na maisha ambayo yupo nayo, atasema nimerudi nyuma sana. Atasema nimerudi nyuma. Lazima akumbuke kwamba kuna mwaka fulani nilifanya hiki na hiki. Hebu nikupe mfano wewe. Hivi toka ulivyookoka na leo upo vile vile? Toka ulivyoamini Yesu na leo uko vile vile? Kwa nini? Kumbuka, rudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mpigie Bwana makofi, mwambie nataka nikumbuke nilipofundishwa, nilipookoka na nilivyo leo tofauti. Hakuna baraka kubwa kama mtoto. Mpigie Bwana makofi. Unapopata mtoto, wamama wanakuja kukuona, wanapiga vigelegele.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya
Tunashukuru kwa kampani yenu pia.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Jina langu naitwa Glory Jackson. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na hudumu katika idara ya watoto. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Yona Emmanuel. Mimi pia ni mwalimu, ila katika walimu tuliochaguliwa hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Neema Chesco au Mama Leonard. Ni mwalimu wa watoto pia. Tunawashukuru sana wazazi wetu, mmetushika mikono. Mungu awabariki sana.
Makofi kwa walimu jamani. I say kwa kweli katika kazi ngumu, hata mimi nimeona juzi nilikuja kwenye mkesha wa mazoezi hapa, ni kuwafundisha watoto. Jamani, ni kazi kazi kweli kweli. Yaani unaongea hili huku kuna mtoto anaitikia hili, kuna mwingine amezoea.